Niambie wale watu walinda mwananchi kesho. Wengi wako na wasiwasi kidogo, wanasema sijui Machakos hakuwezi kuwa kuzuri, kunaweza kuwa na fujo. Nataka niwaambie hivi. Machakos ni Ukambani, na huko ndio nyumbani. Na Machakos kutakuwa na amani kabisa. Hawa mbunge wa Linda Mwananchi Ukambani tuko na wao, akina Joshua Kimilu mbunge wa Kaiti, mtakuwa na yeye huko. Pale Machakos kuna Wavinya Ndeti governor himself, hata yeye ni wa one term. Ukienda Machakos uende ukiwa free, hakuna fujo, hakuna chochote kinaweza tokea kule. Kule ndio kwetu na sisi tunakuwa watu wa amani, hata nyinyi mnajua. Hakunanga fujo, hakuna siku unasikia Mkamba amerusha mawe amevunja duka zake. Kwa hivyo ukienda Machakos uende ukiwa na amani, uende ufanye mambo yako, usherehekee huko na Linda Mwananchi. Na sisi tunasema watu wa Linda Mwananchi mambo ni one term. Haraka haraka nitaongea hii mambo pia ya hii Ebola hii. Imagine ndio mmoja tuko na president mwingine funny. Imagine Amerika yenyewe inasema wale wa Amerika wako DRC Congo wako na Ebola wasirudi kule kwao, hawataki. Wakae huku Kenya, watafutiwe mahali hapa Kenya wanaweza kaa watibiwe huku Kenya. Na juu tuko na president wa Madilu, president mwenye alianza na kuuza mayai. Imagine president akasema nayo hii pesa siwezi ondokea. Ruto hawezi ondokea pesa. Mimi nawaambia live, huyu ni businessman. Mkubali ama mkatata wa Kenya, mtembee kama mko uchi. Hiyo itajengwa pale. Live live itajengwa, mkubali ama mkatae. Mimi nataka niwaambie live, Ruto ni businessman. Leo hii tunaongea hivi, unauliza watu wa Tuta, Ruto amefanya nini? Wengine wanakuambia amejenga affordable housing. Affordable housing, saa hii kuna mwalimu mahali yeye anasema kura yake hawezi pea Ruto. Yeye alipata tu pesa twake akachukua kaloni akajenga pale Ruai, anaishi kwake na anakatwa pesa. Huyo mtu mnasikia ako na uchungu kiasi gani? Anakatwa pesa kwa mshahara na hiyo pesa yeye mwenyewe hataki nyumba. Huyo ni mtu mnasikia ako fair kweli Kenya hii? Ruto hakuna kitu umefanyia hawa Wakenya. Na hata nikwambie Ruto, mimi sitakuficha. Hii ni bunge la mwananchi ya Karanda. Unasema unatusiwa. Ruto kutusi? Hapana. Tutaongea the fact. Wewe jamani, ile miss nini ali misquote tu mistalk. Utamsamehea, lakini sisi tutakukosoa live, hatutakutogaje. Wewe ni one time. Alafu juzi ilikuwa pale pande ya Eldoret, nasikia watu wa Eldoret huko ati huko pande ya Taliban huko wananiambia ati Ruto must go. Mimi nawauliza huko ndio kweli mnasema mnafaa mseme Ruto must come. Hamfai kusema Ruto must go. Sisi huku tunasema Ruto must go, na nyinyi mnasema Ruto must go. Mnataka aende wapi akitoka huko? Atafika kwenu na mumfukuze. Sisi tunataka tuseme, nyinyi mnasema Ruto must come. Watu wa Eldoret, watu wa huko wasiringishe huko. Rift Valley yote. Nyinyi mfai kusema Ruto must go. Sisi Wakamba, Wajaluo, Wakikuyu sisi ndio tunafaa tuseme Ruto must go. Nyinyi mnafaa mseme Ruto must come. Kwa hivyo nimewakosoa leo hii. Mwache kushinda msema Ruto must go. Nyinyi mnafaa mkisimama hata kama mtaki mnasema Ruto must come home. Huko ndio kwenu huko. Akuje huko. Huyu ni jamaa hana huruma. Na tena ile kitu kingine inanishangaza. Kwani huyu jamaa anataka pesa kiasi gani? Kusema kweli kuna mahali inafikanga wazungu wanasema we have what we call saturation point. Unatosheka na pesa. Huyu mwanaume 207 208 Raila alimpea kazi ya agriculture. Nyinyi mnajua wale walikuwa Kenya wale wajanja. Raila mwenyewe akamsimamisha kazi juu ya kuiba mahindi. Kila mtu anajua. Na hapo mimi mwenyewe ndio nilianza kuchukia huyu mwanaume na nikakaa nikimtazama tu. Huyu mwanaume ni mtu wa madili, huyu ni businessman. Wakati kama mnasema ati huyu jamaa atakuja kusaidia hii Kenya ati muende Singapore. Wallahi hiyo Singapore mnasema ndio hii mnajenga corridor ya airborne disease pale Laikipia. Na mtakufa, acha nikwambie live hiyo si mambo na corona. Ikishika Mkenya mmoja, wallahi Kenya tutajua tu sisi wenyewe hata hatujui kujichunga. Sisi wenyewe ni wachafu. Hata vitu tunakula kwa soko. Mzungu akienda kununua sukuma pale anaoga mikono, akileta kwa nyumba tena hizo sukuma, yaani sisi ni watu hao ni watu wasafi. Kama na sisi je? Unapata mtu alishinda kutoka asubuhi ameshinda kusalimia watu na bado anakula. Tutakufa. Yaani waambie tu live. Kwa hivyo Ruto tunakwambia live. Tunajua wewe ni kichwa ngumu hausikiangi, lakini tunakwambia live. Hii sikia hii. Hii sikia hii Ruto. Tunakujua wewe utambuangi. Lakini hii sikia hii. Hii Ruto hii tusikie kusema ukweli. Usilete hao wazungu ndio wako. In fact, American continent it has over 54 countries. And those 54 countries we can have somewhere isolated place to quarantine their own people. Si hapa Kenya. In fact hata wakipeleka Brazil sijui wapi wange quarantine huko kwao hata Mexico. Si ndio? Lakini hapa kwenda hapa Kenya. Kwa hivyo si wanatuanga ni kama sisi ni watu mange. Kwa vile tuko na jamaa wa Mandiro niko sure mimi atakubali. Na Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi wewe na wewe ulishiba tu na ukatulia tu. Ulishiba tu ma DVD ulishiba na ukatulia tu ukasema wala kasonge. Pesa sio kila kitu, angalia wananchi bwana. Mimi leo hii nikisimama hapa kama Mkamba, mimi naweza sema hata Kalonzo wetu ako sawa. Huyu jamaa amevumilia sana. Kutoka 2013 hajawahi kuwa kwa serikali na amekaa na baba mpaka baba ametuacha. Penda kwanza mwananchi, James Orengo. Penda mwananchi kwanza. Hii pesa unataka ikue mingi iende wapi? Kusema ukweli na utakufa uziko. In fact 4x6 haitabuangi pesa. 4x6 ukizikwa unakuwa mchanga live live. Itabu ulikuwa tajiri kia kama Biwott ya wako, akina Moi ya wako. Na watu wengine wakubwa wakubwa walienda. Angalia wananchi kwanza, hao ndio wanaweza kukupea baraka, si waue. Ruto. Angalia hii kitu kama hiyo bwana, hao wananchi wako wako na juzi nakwambia nilikuwa Eldoret, watu wengi wako na shida sana. Hata wao wanasema ni one term.
Huyu jamaa anachukiwa kusema ukweli. Kumbe unaweza chukua na dunia hivyo. Huyu jamaa hana nyota kusema ukweli, huyu jamaa anachukiwa. Sijaona president amechota Moi alikuwa mbaya, lakini alichukiwa. Hata Uhuru. Hakuna, lakini huyu ako too much. Usije tuna kutuzi hapa bunge la mwananchi Jacaranda. Tunakuwa tunakukosoa live day and light. Kwa hivyo mimi nataka nikisema Mr. Speaker, nikimalizia hii mambo ya huko corona huko hiyo isimamishwe, hiyo tumekataa hiyo. Tukirudi hii mambo ingine ya Kalonzo na nini, hiyo wacha nimalizie dakika moja. Kalonzo, nitakuibia siri moja. 207 wewe mwenyewe ulichukua wabunge wako ukapea Kibaki akakuwa majority kwa parliament. Na Kibaki, wakati Kibaki alichukua, ulimpea wabunge akakuwa ukapewa vice president. Waikuyu wakakwambia Kalonzo, hii ni yako hii. 2013 wakati ilifika 2013 ulienda aje Kalonzo? Ukikaa na Mkikuyu Kalonzo, ukae ukijua, ukae ukiona mbele sana. Hao ni watu watakugeuka. Kama Raila 202 alikambeinia Kibaki akiwa kwa Lulu Chia kama amepata accident pale Machakos. Raila akamkambeinia kabisa akakuwa president. Imagine ndio ujue Mkikuyu ajui shukurani. Imagine 207 wakamuibia life. Live live baba mpaka baba akalia. Hao ndio unategemea Kalonzo wewe. Mkikuyu ananga shukurani. Hata Kalonzo wewe kaa na kazi yako ukiwa mjanja. Na mimi nakwambia la saa hii pesa tutakula.
Mwambie.
Kalonzo, pesa tunajua wewe hauna ile pesa kama ile iko na Ruto.
Mwambie.
Ruto ako na pesa mpaka ameimba mpaka ya mafuta kila kitu. Lakini pesa tukiletewa sisi tutakula tunashiba, lakini kura nayo wacha nikwambie yangu iko hapa kwa mfuko. Siwezi pea Ruto. Pesa tutakula wakituletea tukakula. Kwa hivyo Kalonzo kama mjanja, hata unaweza chukua Sifuna. Juu wale majamaa watakuruka Kalonzo mara ya mwisho mpaka usagae. Mkikuyu hakuna ndilo mtaunda ifaulu. Hata huyu Ruto walisema ati kumi kumi. Saa hii wanamkataa. Mkikuyu ananga deal, deal ile mnatapika na Mkikuyu vizuri na ifaulu. Imwendee Waru Madikiti. Hata asipokupeleka kesho utaenda wewe peke yako na utachukua waru na utapita uuze. Lakini si ndio ya mambo na siasa. Kwa hivyo Kalonzo kaa kuwa mjanja na mimi niko sure wananchi wanakupenda. Wajaluo wanasema jana akina Sifuna wako Machakos. Kwani wewe na wewe unakaa tu? Si hata wewe utembee, utembee Eldoret, utembee kila mahali pote.
Atembee bwana, huyu jamaa
Hakuna mtu hata huko Nyanza wanakutaka.
atembee.
Hata Western piga maraundi watu wanakupenda.
Asilale.
Thank you very much.
Leta mic huku wewe. Si mimi namalizia.